Yes, kutoka Safina ya WCB ukipenda, tunao video ya Diamond Platnumz IYO. Hii ni video review ya IYO by Diamond Platnumz featuring Focalistic, Mapara A Jazz na Ntosh Gazi, na mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa wa Bonavishe Production. Karibu.
One way or the other, we're looking into these containers.
Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu katika video review nyingine kutoka hapa Bonavishe Production. Na kabla sijaendelea, naomba nitoe angalizo kabisa. Yaani kama hujakaa vizuri, tafuta mahala utulie ili uenjoy uchambuzi mwanzo mwisho. Kwa sababu katika video review hii tutaenda kuchimba kiundani kuanzia utengenezaji wa audio ya nyimbo hii mpaka kutoka kwa video yake. Tutatizama process nzima ya utengenezaji wa video hii, tukiziona tarehe na location zote. Pia tutagusia kiundani mbinu za promotion ilizotumia Diamond Platnumz katika kuvunja records katika mtandao wa YouTube. Tambua tu hakuna ununuzi wa views wowote uliofanyika. So ni kuomba utazame video review hii mpaka mwisho. Sasa tuanze na mlolongo mzima wa kuvutia katika kutengeneza hit song hii ya IYO. Tarehe 20 Aprili mwaka 2021, Diamond Platnumz na timu yake akiwa na producer S2 Keys walionekana wakitimkia nchini Afrika Kusini. Hii ilikuwa ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani, kipindi ambacho Harmonize aliachia ngoma yake Attitude kama mnakumbuka. Moja kati ya lengo la kwenda South Africa ilikuwa ni kumalizia album ya Diamond Platnumz. Siku kadhaa mbele, yani tarehe 28 Aprili mwaka 2021, Diamond Platnumz alionekana akiwa na producer S2 Keys pamoja na msanii Focalistic kutoka South Africa, mmoja wa wasanii waliopo katika ngoma hii ya IYO. Bila shaka katika tarehe hii ndio hit song hii ilitengenezwa. Hapo baadaye siku zilipita na matukio yakawa mengi sana, ikiwemo Diamond Platnumz kwenda Marekani kwenye tuzo za BET, kuachiwa kwa ngoma ya Kamata na pia ununuzi wa gari ya Rolls Royce Cullinan 2021, gari iliyoleta kelele nyingi sana mjini. Sasa baadaye tarehe 15 Julai mwaka 2021 ndipo ngoma hii ya IYO ikaachiwa rasmi kama audio. Tazama gap lililopo hapo katika tarehe. Na nikwambie tu hakuna hata kipande kimoja cha video kikiwa kimeshashutiwa tayari. Nitakutajia tarehe na process nzima iliyotumika katika kushuti video hii ya IYO. So endelea kunisikiliza. Tangu tarehe 15 Julai audio hii ya IYO ilipoachiwa, video ikaja kutoka tarehe 29 Julai mwaka 2021. Tazama pia gap lililopo hapo, ni siku takriban 14 tu, na ndani ya siku hizi ndipo video hii ya IYO iliposhutiwa. Sasa nisikilize vizuri. Diamond Platnumz anajua kufanya biashara ya muziki vilivyo, kwa sababu video hiyo imefanyika katika nchi mbili, yani Tanzania pamoja na Afrika Kusini. Watu wanajiuliza vipande vya video katika nchi ya Afrika Kusini vimeshutiwa lini? Je, ni wakati wa mfungo wa Ramadhani au ni baada ya mfungo wa Ramadhani? Kama ufahamu, hivi ndivyo mlolongo mzima wa kushuti video ulivyokuwa. Tarehe 15 Julai mwaka 2021, ambapo ndo siku audio ya IYO ilipoachiwa, wasanii Focalistic, Mapara A Jazz na Ntosh Gazi walitua Tanzania kwa ajili ya kushuti video ya IYO kama clip zinavyomuonesha Diamond Platnumz akiwa pamoja na Focalistic katika Rolls Royce yake. Tarehe 19 Julai mwaka 2021, wasanii wote walionekana wakiwa kwenye set wakati wa kushuti vipande vya video hii ya IYO hapa Tanzania. Na siku iliyofuata ni tarehe 20 Julai mwaka 2021, Diamond Platnumz na timu yake akiwemo RJ the DJ waluka na ndege kwenda nchini South Africa kwa ajili ya kumalizia video hii. Zoezi la kushuti video huko nchini South Africa lilifanyika tarehe 23 Julai mwaka 2021 katika maeneo ya Vilakazi Street huko Soweto, Afrika Kusini. Hapa ndipo vipande vyote vya South Africa vilivyopo katika video hiyo vilipofanyika. I hope unafuatilia vizuri hizo tarehe ninazokutajia hapa, kwa sababu leo ni kama natoboa siri zote za Diamond Platnumz. Picha linaendelea. Tarehe 26 Julai mwaka 2021, Diamond Platnumz alirudi nchini akitokea huko nchini South Africa, na tarehe 27 Julai mwaka 2021 akapost kwenye Instagram page yake kwamba video ya IYO imekamilika kwa 100%. Jamani, Diamond Platnumz acha apate mafanikio, kwa sababu sio kwa mlolongo na gharama zote hizi. Na siku mbili mbele baadaye, yani tarehe 29 Julai mwaka 2021, hiyo video ikatoka rasmi na kuweka records mbalimbali kwenye mtandao wa YouTube, ikiwemo ile ya views 100,000 ndani ya dakika 38 tu, bila kusahau ya views milioni 1 ndani ya masaa 13 tu. Yes, masaa 13 tu. Baada ya kuona mlolongo wote wa kushuti video ulivyokuwa na safari ambazo hukuzitambua, tuone sababu zilizopelekea kuvunjwa na kuwekwa kwa records zote hizi katika mtandao wa YouTube. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz kutangaza muda maalum wa kutoka kwa video hii ya IYO aliyoweka wazi katika page yake ya Instagram, sababu nyingine ni kuhusishwa kwa watu sahihi kwenye profession ya mapiano, yani kiufupi dancers. Tuliona kwamba video ilifanywa kwanza Bongo Tanzania na baadaye Diamond Platnumz akasafiri kwenda South Africa kwa ajili ya kumalizia baadhi ya vipande. Sababu kubwa ikiwa ni kupata watu sahihi wa Staili hii ya mapiano na kujenga mtandao mkubwa wa kupromoti kazi. Nimefuatilia kiukaribu dancers waliohusika katika kazi hii ya IYO huko South Africa. Wote ni mastaa wakubwa naweza kusema, na wana brand zao kubwa tu huko Afrika Kusini. Nitakutajia baadhi kama sio wote hapa kama ifuatavyo. Kuna dogo anaitwa Uncle Vinny ambaye ni MC, dancer na brand ambassador wa Nike Nokta huko nchini South Africa, huyo aliyevaa jacket la njano, naye pia alikuwepo kwenye video. Kuna mwingine anaitwa Babyface Wundatso ambaye ni mtoto mdogo mwenye umaarufu kama dansa huko Afrika Kusini, naye pia alikuwepo kwenye video. Kuna dogo anaitwa Tebza wa Bantwana ambaye ni dansa mwenye umri mdogo pia huko nchini South Africa, naye alikuwepo kwenye video. Kuna jamaa anaitwa Lunga Slamkant akiwa na wenzake waliopiga suti kwenye video. Ni madansa wazuri sana wa style ya mapiano huko South Africa, nao walikuwepo kwenye video. Listi ni ndefu sana kwa sababu pia kuna ma DJs wawili, Claire pamoja na Tarin, ambao wamecheza pia ndani ya video hii ya IYO. Ni ma DJs wazuri sana wenye ushawishi huko nchini South Africa, na siku za hivi karibuni hapa Tanzania walikuja jijini Arusha na kupiga bonge moja la show. So tayari tunaona mbinu aliyotumia Diamond Platnumz katika kusambaza ngoma hii ya IYO ni kufanya kazi na watu wenye ushawishi kutoka huko nchini Afrika Kusini. Kuna msemo unasema toa pesa upate pesa, kwa gharama za kuwasafirisha wasanii waje Bongo kushuti videos. Baadaye yeye mwenyewe Diamond Platnumz kuruka na ndege kwenda South Africa kushuti baadhi ya vipande na kutumia gharama zingine kupata DJs na dancers wenye ushawishi kutoka huko nchini Afrika Kusini. Nadhani hii imesaidia kuleta burudani unayoipata leo kupitia muziki wake. Kama una akili timamu, nadhani utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kupitia story hii niliyokupa leo. Hata hizi records zinazowekwa katika mtandao wa YouTube hutakiwi kushangaa na kusema kwamba views zimenunuliwa, kwa sababu watu wamejipanga vilivyo, kama ulivyojionea kwenye mlolongo mzima tangu audio ilipotengenezwa mpaka video yake ilipokuja kutoka. IYO deserves to be the best. Naomba nikuambie tu kwamba huu sio mwisho. Hapa Bwanavishe Production tunakuletea video reviews kali kama hizi na usizozitegemea kabisa. So nifanyie favor leo kwa kusubscribe channel hii ili usikose kazi zetu kila Jumapili. Shukrani sana kwa kutazama hii. Naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa, Bwanavishe Production. Ciao.